Ningependa sana kuwashukuru Geitasamo Paralegal Organization kwa kuja kututembelea na kutuletea zawadi. Sisi tunashukuru sana, wanatutia moyo na sisi tuko pamoja nao. Tunawashukuru sana maana wametukumbuka. Tunafurahia sana na kuona kwamba sisi sio wapweke, kuna ambao wanatupenda zaidi. Tunawapenda sana na Mungu awasaidie. Tunamshukuru pia mwakilishi wa mkurugenzi katika serikali ya Mugumu Serengeti. Mungu ambariki, wafanye kazi vizuri na waendelee vizuri.
Watoto hawa ukiwasikiliza, kuna kipindi huwa wanakata tamaa, wanadhani pengine wao si watu. Kwa hiyo hakuna kipimo cha kupima roho kwamba wanajisikiaje, lakini ujio wa mtu mmoja anayewaonyesha upendo huwa unawaongezea matumaini makubwa sana. Kwa hiyo Geitasamo Paralegal, asanteni sana. Lakini pia nitoe shukrani kwa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri na uongozi wa wilaya Serengeti kwa ujumla kwa ushirikiano huu ambao mnazidi kutuonesha.
Hapa mabinti hawa tunaamini kwamba tunapowasaidia hawa, tunapowaponya hawa watoto wachache 100, tumeponya jamii kubwa sana katika wilaya yetu. Hawa ni watoto ambao wametoka katika jamii ambazo zina vitendo vya ukeketaji. Lakini watoto hao wanapopata malezi hapa, wanapopewa elimu, hawatakaa hapa milele. Kuna siku watatoka, watarudi katika maeneo yao, katika vijiji vyao. Hawa ndio watakaotumika kama mabalozi wetu katika kwenda kuwaelimisha wale wengine ambao hawajapata nafasi ya kufika hapa. Kwa hiyo tunaamini elimu tunayoitoa hapa na msaada unaotoka hapa mbeleni utakuja kuisaidia jamii kubwa ya wilaya Serengeti, na mwisho wa siku miaka inavyoenda swala la ukatili wa kijinsia litaenda linaisha, na mwisho wa siku tunaamini itakuja kufika wakati Serengeti tutasema tena ukatili umefanya nini? Umekwisha.
Tumefurahi sana kufika hapa Hope kwa ajili ya kuwasalimia watoto ambao ni wahanga wa ukatili wa kijinsia waliofanyiwa huko, sasa wakaja hapa Hope. Kwa hiyo sisi tumeona ni vema kuja kuwasalimia hawa watoto. Lengo letu na dhumuni letu ni kuendelea kuwatia moyo, kwa sababu sasa wameshakuja sehemu ambayo ni salama, kuwatia moyo hata yale mafundisho ambayo wanayapata hapa waweze kuyasimamia, na watakaporudi katika familia zao, wao watakuwa chachu kwa wale watoto wengine ambao wanafanyiwa ukatili huko, watakuwa ni walimu wao wa kuwaonyesha ni jinsi gani ya kuishi maisha ambayo ni salama.